Noma. By the way, about Masauti mingine a lazy lazy artist.
Lakini nawaambianga jaba ni kitu mbaya sana, mnakataa. Nilisikia KHALIGHRAPH akisema Masauti ni lazy artist. No, Masauti is not a lazy artist. Masauti ni artist ako addicted na jaba. Masauti anakula jaba vibaya sana. Masauti anatumia mihadarati. Alafu msisahau, Masauti ni mtu wa Mombasa Re. Alafu msisahau kitu ingine niliwaambia, wasanii wote walishikana na Jore walienda chini. But hata hiyo si point. Point yangu ni Masauti anakula mihadarati sana, si lazy. Unajua ukiona mtu kama mtu alikuwa anafanyaga kitu vizuri, uanze kuona cycle yake imechange, unafaa tu kujiuliza ni nini imefanyika. Masauti hakukaa hivi akaamua kuwa lazy, hapana, ni madre. Na mimi hata nashangaa watu wanasema Masauti ni lazy artist, lakini hao watu wote waambii Masauti aache jaba, because hiyo ndo kitu mnafaa kuwa mnaambia Masauti. Masauti, hizi vitu unatumia zitakumaliza, because zitammaliza. Najua already career wise ameshaisha. Najua comeback itakuwa ngumu sana. Mimi kwanza vile niliona Masauti ameanza kuchase clout zingine za ufala ufala, ati sijui dem yake ajui, ndo nikajua ni hawa watu. Masauti ni kama Mejja. Mejja pia mi nawaambia wasanii wote wale wameweka nguvu zao kwa jaba wataisha. Hii ni fact, na mkitaka mlie, mruke, mnyambe, hii ni fact. Wale wasanii wote msema wanakula jaba na career zao zinaenda hivi zikididimia zikididimia, wanaisha. Yeah. Wanaisha. Hiyo mi nawaambia, hamwezi ni convince. Mi najua jaba. Jaba inakufanyaga, unajua jaba inakuwekanga kwa world hai exist. Jaba inakuwekanga kwa world hai exist, unaona tu uko sawa na uko sawa. Yeah. So wacheni kusema Masauti is a lazy artist. No, Masauti is not lazy. Masauti is a addicted artist. Addicted to Mogoka. In fact, Masauti kitu ile inaweza fanya asaidike sahi ni Masauti apelekwe rehab. Na nawambianga jaba, kwa nini nawambianga jaba ni drug hatari? Unajua jaba, unaweza buy jaba ya tuseme bado kama ufiki bei ya digital, unaweza buy jaba ya 50 bob, si ndio? Jaba ya 50 bob unaweza ikula for 2 hours. Sawa? Hata 3 hours jaba ya 50 bob unaweka tu kadogo. Jaba inaweza kula 3 hours. Hata kuna watu wengine wanaweza kula for 5 6 hours. Unajua waende wakule madondo. Alafu unajua jaba Masauti anakaanga tu mtu akifedule. Akule lunch hapo aanze saa 7, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11, saa 12. 6 hours. Hiyo ni jaba ya 50. Lakini hata bangi saa hii ile bangi cheap inauzwaga 50 bob. Hiyo ni local. Shash ni so na inategemea ni wapi, but hakunanga weed ile iko chini ya 50 bob. So tuseme hata wale watu wako ghetto wana buy weed 50 bob. Niwaulize, weed moja hivi, stick moja, ule mtu anavutanga bangi haezi vuta for 6 hours. Hata labda anaweza vuta nusu saa hiyo saa 7, akae 1 hour avute hiyo nusu ingine, weed imeisha. Fegi ni 20 bob. Fegi sasa hata huwezi vuta hata moja ati 1 hour, hapana, ni 30 minutes imeisha. So ukisema mtu anavuta fegi, ule ako addicted na fegi, kuanzia saa 7 hadi 6 ama saa 1 anaweza kuwa ametumia wanchwani, amevuta fegi tatu, hata in short amevuta fegi hata tuseme tatu, hiyo ni 60 bob, hiyo imeshapita bei ya jaba. Pombe ile unaweza pata cheap pia imeshinda bei ya jaba. Jaba ni drug moja mumwambia cheap na addictive na mbaya, na hiyo ndo kitu imemaliza career ya Masauti. Watu waache kusema oh, sijui nini ati jaba imemaliza career ya Masauti. Mtu mwingine ile jaba itamaliza career yake ni Mejja. Hiyo nawaambia saa hii Mejja Mejja jaba itamaliza career yake. Mnaangalianga vitu Mejja huvaa hizo matrauza. Mejja huvaa trauza zingine za umamu, mahipster. Ati huyu ni msanii. Mejja ni mtu mwingine, niwaulize ngoma ya Mejja ya mwisho ya poa ilikuwanga 1962 karibu Nairobi. Hizo zingine zote unajua jaba, mtu unakula jaba, hamwezi kaa hivi mreason about the future, hamwezi kaa hivi mreason about life yake ama vitu tu zile zitamsaidia. Hizo kuna vitu tu unaweza fanya na mtu anakula jaba na kuna vitu huwezi fanya na mtu anakula jaba. Hiyo mnafaa kujua. So watu wache kusema Masauti ni lazy artist. No, Masauti is not a lazy artist. Masauti is an artist ako addicted na miadarati. Alafu kuongezea, kumbukeni Masauti ni msanii ametoka wapi? Ametoka Mombasa. Wacheni Khaligraph anadanganya ati huyu Masauti is not a lazy artist. Masauti ako addicted. Semeni ukweli. Wacheni hiyo mambo yenu ya ushinani guns ati oh, Masauti lazy. Hapana. Unajua shida yenu ni moja. Nawaambianga juu ya jaba mnafikiri ni jokes. Nawaambiaga hauwezi kula jaba na uconcentrate na kitu. I keep on telling you these things. But mnaonaga tu Sabato anaongeanga ushinani guns, Sabato anaongeanga ushebedu, Sabato hajuangi kitu anasema. Najua hivyo ndo akili zenyu ndogo ndogo zinasemaga, hivyo ndo akili zenyu za kifitule zinafikiriaga. I know what I'm saying. Mi najua hizi madrug zote naweza kukwambia hizi ni effect za jaba, hizi ni effect za bangi, hizi ni effect za pombe, hizi ni effect za cocaine, hizi ni effect za kichuri. Hizi vitu zote naweza waambia in plain sight. Khaligraph, wacha kudanganya watu ati Masauti ni mlezi. Masauti is addicted. Niliwaambia wasanii, we kuwa msanii si chance ya we kufanya vitu za upuzi. Jua mtu anaona mimi ni msanii, sawa, niko na hii platform, saa hii ni chance yangu ya kukunywa, hii ni chance yangu ya kulewa, kuwa mtu tu reckless. Niwaulize hit ya mwisho ya Femi ilikuwa lini? Hit ya mwisho ya Jovial. Jovial ni mtu mwingine jaba. Jovial anapenda jaba. Jaba, jaba, jaba. Nyi mnacheza na jaba. Alafu weke kachingiri kidogo. Hit ya mwisho ya Jovial. Jovial one talented artist. Lakini digital ni nani? Jaba achieni Amber Ray. Amber Ray si msanii, yeye ni aeke video hapo, adance. Jaba achieni Amber Ray. Kindly. Jaba achieni Amber Ray, unajua hafai kuwa creative. Aeke tu video, adance, afanye vitu za ufala. Yaani yeye akikula tu jaba na maisha yake iko sawa. Tukisema tu kweli, Amber Ray akikula jaba anaendana. Hafai kuwa creative. Yeye ni mdem. Unajua kuna wale madem sawa wakikula jaba ni already ni watu dem wa kifedule. Ile kitu creative anaweza fanya ni kufungua mguu. Hapa zaidi ya hiyo hakuna. So jaba achieni Amber Ray. Amber Ray hafai kuwa creative kwa maisha yake. Anafaa tu kuamka, achukue video, aende akule digital. Yaani lakini mtu wewe sasa hii ndo career yako. Unafaa kuandika ngoma, unafaa kuwa creative, unafaa kuwa updated, unafaa kujipush. Hauwezi kula jaba. Hiyo mimi nawaambia life. Mtu sasa hii ndo life yako sasa ni mziki, unafaa kuwa updated 24/7, hauwezi kula jaba. Na hata sasa ukiamua sasa ni starehe yako ni jaba, unafaa kuifanya once in a blue moon. Sasa unajua kuna ile sasa umeamua kuwa tu mtu wa kifedule kwa hii maisha. Like hatuwezi kusaidia, wewe ni mtu wa kifedule, fanya once in a blue moon. Lakini wewe hii ati ndo kitu unataka kufanya day and night, kwani wewe ni mtu umerogwa? Umerogwa. Sasa ndio hiyo talent. Masauti gone, gone, guys gone. Masauti is gone. Itakuwa ngumu for Masauti kurudi, hiyo nawaambia. Mejja, hit yake ya mwisho ilikuwa lini? Gone. Siku hizi mnaangalia tu hizo longi ya Navadi, mimi nashangaa, guy, what is this man, what is this? Jovial. Sawa. Wasanii wanapotea hapa na jaba.
Jovial, Jaba, Breeder mnaonaga talent yake kwa nini haizi grow? Kwa nini Breeder mnafikiri talent yake haizi grow? Niwaulize tu, Breeder anakuanga msanii mnoma, lakini Breeder agrowigi. Mziki yake haigrow kwa nini? Jaba. Alafu mimi nikikuja niseme Jaba ni mbaya, mnataka kubishana na mimi. My friend, my friend, my friend. Mimi nakuja nasema vile Jaba ni mbaya, wewe unataka kubishana na mimi kama nani? My friend, hizi ni facts. Angalieni Wakadinali. Wakadinali yale yao huwezi sema Wakadinali achaneni nayo hiyo. Wakadinali wamebeba kila kitu, jaba, kila kitu. Hiyo hata tutoe Wakadinali tusiongee, because sasa hiyo ni kesi ingine noma, hiyo ni kesi hatari. Hiyo si jaba peke yake, hiyo hadi ma blue matembe. Lakini point yangu ni jaba ni hatari, cheapest drug, cheapest, cheapest. Na mnasikiaga cheap is expensive. Si mnasikiaga hivyo, cheap is expensive, na kando ya kusikia ni reality. Kando ya kusikia ni reality. Cheap is expensive. Tukisema tu ukweli, na mimi nashangaa nyie muoni vile Jimwat alikuja akachapa. Mustafa hata kando yake vitu zile zimechangia Mustafa hata kuchapa ni pombe na hizo ma drugs. Wasanii bado hamsikii huko huko ndo mnarudi. Yani kuna wasanii tu wa kifedule sana kwa hii maisha, hawasikiagi. Yani ukiwaambia inaingilia hapo inatokea huko. Yani watu wamekuwa hapo wamejaribu kufanya hizi vitu mnajaribu kufanya na imeshindikana, they can't, wameshindwa, wameshindwa kabisa, shindu shindu, jisikia kushindwa, shindu shindu, shinda shanda, shindi shindoi, shunda ngwendai, shunda indai. Lakini sasa wewe jua uko na akili kushinda kila mtu, unajaribu. Unajaribu. Hiyo ni swali yangu. Una try kudu? Una try? Wewe ni mnoma. Wewe ni bazu, si ndio? Eh? Hawa wasanii wanajaribu. Mna try? Hawa ni wasanii wanne nimewapatia. Masauti career yake imeisha. Major hit yake ya mwisho 1965. Hata mavazi inamshinda. Jovial career yake imeisha. Hakuna, yani Jovial tukiweka wale wasichana wako na talent town, Jovial ako top 3. Sawa. Breeder mziki yake igru. Breeder mziki yake haijai grow. Breeder bado ati naona ati Breeder amerudia zile freestyle zake. Boy, yani bro, kwani mziki yako iko stagnant? Tuseme tu kweli, Breeder mziki yake haijawahi grow, haigrowigi, inakuanga tu hapo. Breeder ni kama mimba ya elephant. Elephant nasikia inabebanga mimba 3 years. Eh? Na kabla izaliwe mtoto wa grow hata afike 1 year, mtoto anakwamanga hapo 5 years. Breeder atakufa kama mziki yake haija grow. Mimi naona Trio Mio hadi ameshindwa kunona. Mnafikiri kwa nini? Kijana sauti imeshindwa ku break. Mnafikiri kwa nini? Nashapitisha 18. Unajua vile alikula jaba ilikuwa hapo. Trio Mio, Trio Mio. Alikula jaba ikakwama hapo. Haya, wacheni hiyo. Haya, endeni wasanii wa Arbantone. Wote walitoka Arbantone. Wakiimba hizo ufala. Ilikuwanga mbogi ya jaba. In fact, ukifanya show ya Arbantone, hufai kuandika Arbantone sijui nini. Andika mbogi ya jaba presents. Andika tu mbogi ya jaba presents. Weka hapo. Yeah, hizo vitu ndo unafaa kuandika. Hufai kuandika ati sio sijui nini ati yo. Ah ah. Mbogi ya jaba. Sasa ni karibu 90% Arbantone. Njinjo. Na sasa kama nishangaa wasanii wa Arbantone, mlikula pesa, mlikula hizi pesa niliwaambia Arbantone naitaka hizi pesa mjisave mfanye kitu. Kama mlikula jaba na pesa yote mtafanya nini? Angalieni Jaba Limpweza. Jaba Limpweza ako wapi? Aliisha.
Aliisha hivyo juu ya jaba. Angalieni ule mwingine ule. Anasemangaje? Gwethe. Mimi nikiwaambia jaba ni hatari. Nyamazeni msikie. Sawa, nikiongea kitu siongeangi tu ati kujifurahisha. Najaribu sana niongee nisaidie maisha ya vijana. Hiyo sasa nyinyi mnafikiriaga mimi naongeaga kujifurahisha tu ati wewe unajipamba tu. Si jokes. Aya, jaba limpweza. Jaba ilimlipua. Nani mwingine? Gwethe. Na wasanii wote nimetaja. Jaba. Nyinyi mnataka kucheza na nyinyi mnacheza, ushasikia ile Dancing with the Devil. Dancing with the Devil. Hii ndio sasa Dancing with the Devil. Wachana na hizo zote zingine mnasikianga, hii ndio inaitwa Dancing with the Devil. Sawa, hii ndio inaitwa Dancing with the Devil. Hizo zingine zote mnasikiaga ni stories za ufedule. Hii ndio Dancing with the Devil. Hizo stories zingine mnasikia sijui nini nini. Ah, hapana my friend, wachana na hiyo bana. Hii ndio Dancing with the Devil.